Mtakatifu Agustino wa Hippo anapotafakari sehemu hii ya maandiko matakatifu inayoanza hii aya ya 16 ya upendo wa Mungu kwa ulimwengu, anasema ni kweli Mungu ametupenda sana, na upendo wa Mungu ni kama vile anatupenda sisi tulio wengi mithili anavyompenda mmoja. Yaani upendo wa Mungu kwetu sisi wengi ni kama sisi wote tumefanya kuwa wamoja tu. Maana yake hivyo pendo la Mungu lisipokuwa na ubaguzi, linapokuwa sawasawa kwa wote. Kwa wanadamu kidogo ni ngumu kutenda kama alivyotenda Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Mtakatifu Yohane Chrysostom anatusaidia. Anatupa fundisho jingine lepesi zaidi, anasema upendo huo wa Mungu wa pekee kwetu sisi ndio ambao unatupatia sisi fursa ya kuchagua vitu vya kupenda ama kuchagua hali ama watu wa kupenda, yaani kuwa na uchaguzi katika mapendo. Sasa uchaguzi katika mapendo inawezekana tukaona ni kitu kizuri sana cha kufanya, lakini kumbe ni mtego kwetu sisi, na ndio mtego wa kuchagua kati ya nuru na giza, kutumia vyema utashi wetu katika maisha. Ndio pendo la Mungu kwetu sisi analotupatia. Mara kadhaa nilipotafakari sehemu hii ya maandiko matakatifu, nilikuwa natafakarisha pia maajabu ambayo nayashuhudia Mwenyezi Mungu. Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 16 ndio tunakisikia hiki kilichoandikwa leo. Ukienda katika waraka wa kwanza wa Yohane sura hiyo hiyo ya 13 aya hiyo hiyo ya 16 utupatia majibu ambayo anatufundisha Mtakatifu Yohane Chrysostom. Hiyo aya ya kwanza, waraka wa kwanza Mtume Yohane kwa watu wote, ile sura ya 3 aya ya 16 inasema, sisi nasi tumelifahamu pendo kwa jinsi ile Mungu alivyotupenda sisi, sisi nasi tuwatendee ndugu zetu. Namna ya kutenda. Kwa kulifahamu hilo pendo la Mungu kwetu sisi, baada ya kulifahamu sisi nasi tulitumie kuwatendea ndugu zetu. Ndiyo Mtakatifu Yohane Chrysostom anaeleza katika mafundisho yake kwamba ni ngumu sana kulieneza pendo la Mungu tulilopewa sisi kwa watu wengine kama sisi hatujibidiishi. Anasema ni ngumu sana kwa mwanadamu kupenda kitu ambacho hajakiona, kupenda kitu ambacho hajakionja, ama kitu walau hata hajawahi kukisikia. Anasema sisi nasi Mungu yupo nasi daima siku zote kwa wale wasiojiweza. Kitafakari mafundisho ya Kristo Bwana, utakayomtendea mdogo umenitendea mimi. Anasema lakini pia hauwezi kumtendea huyo asiyejiweza, huyo masikini, huyo muhitaji kama hauthubutu kumtazama, kama hauthubutu kumsikiliza, kama hauthubutu kwenda kumgusa na kumkumbatia, kuhisi na kuonja hisia zake. Usipowaelewa wahitaji, ni ngumu kuwatendea katika upendo pia. Kwa hiyo anatuhamasisha tujitahidi kuwatazama, kuwasikiliza na kuwakumbatia wahitaji. Anamalizia kwa kusema si kama anapiga chapuo kubwa sana kwa ajili ya masikini, bali huo ndio wajibu wetu sisi wa Kristo. Namna ya pili, Mtakatifu Chrysostom tukumbusha tutafakari katika maisha yetu ni kitu gani hasa tunakipenda katika huo uchaguzi ambao tumepatiwa. Bila shaka kila mmoja wetu hapa kuna jambo ambalo analipenda zaidi kuliko lingine, chakula ambacho anakipenda zaidi kuliko kingine, namna ya watu ambao jinsi walivyo na wanavyotenda wanawapenda zaidi kuliko wengine ambavyo wanavyotenda. Na bila shaka kuna vitu anavithamini zaidi kuliko wanavyothamini vitu vingine. Tukitambua mambo gani, hali gani, vitu gani tunavyopenda zaidi, tujipime na kujiuliza ni namna gani tumekuwa na nguvu ya kubalance kati ya mambo tunayoyapenda na Mwenyezi Mungu. Yaani namna gani tumekuwa na nguvu ya kutolea sadaka kubwa. Mungu alitolea sadaka kubwa sana ya kumtoa mwanae wa pekee anayempenda kwa dhati kwa ajili yetu sisi. Ndio na sisi nao ni jinsi gani Tumekuwa tayari kusacrifice mambo tunayoyapenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ingekuwa ni vijana, ningewaambia ni jinsi gani anaweza kusacrifice kuto kuangalia mpira na kwenda kanisani. Jinsi gani anaweza kusacrifice kuacha kuangalia series ya movie na kusali rozari. Ni jinsi gani anaweza kuacha kuangalia filamu ama sinema ama kipindi kizuri katika televisheni na kushiriki jumuiya ndogo ndogo. Ni jinsi gani anaweza kuacha usingizi asubuhi na kwenda kusali pamoja na jamii ya waamini wa Kristo. Kipi tunakipenda sana na tumekuwa na nguvu kiasi gani ya kuweza kukiachilia na kumpa hiyo nafasi Mwenyezi Mungu, yeye ambaye ametupenda sisi tuliokuwa dhaifu. Yaani Kristo anasema, yani hizi ni vitu viwili vya mbali zaidi, Mungu mtukufu na mwanadamu dhaifu. Kristo amekuja kutuunganisha. Mungu amefanya ya kwake. Kila mara tunasema sisi tuna wajibu wetu sasa kuitikia huo upendo wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu na atusaidie.